Habari gani mwana michezo mwenzangu, popote pale ulipo nchini Tanzania na nje ya mipaka ya Tanzania. Hii hapa ni HNT Media ambayo inakuletea taarifa hizi za kimichezo kila siku, kila wakati, na moja kati ya taarifa kubwa ambayo imetufikia hapa katika chumba chetu cha matangazo ni kuhusiana na klabu ya Young Africans kurejesha nyota wake watatu katika kikosi chake kutoka katika majeraha ambayo walikuwa nayo. Wachezaji hao ikiwepo pamoja na mshambuliaji wa kati Prince Mpumelelo Dube ambaye alikuwa anasumbuliwa na majeraha ya nyama za paja. Bana, exclusive kabisa ambayo imetufikia hapa ni kuhusiana na ujio wa hao wachezaji kutoka katika majeraha na kuingia moja kwa moja katika kikosi cha Young Africans. Kabla tujatazama taarifa hii, ni kukaribisha kwa wakati mwingine tena. Hapa ni HNT Media ambayo nakuletea taarifa hizi. Kama ni mara yako ya kwanza kujiunga na si hapa, nikwambie tu kwamba umepitwa na taarifa zetu nyingi. Ili sasa usiendelee kupitwa na taarifa zetu, hakikisha kwamba unabonyeza maandishi ambayo yameandikwa subscribe hapo chini ya video, lakini pia usisahau kudrop comment yako hapo. Kwa wewe ambaye umeshakwisha kusubscribe, comment yako ni muhimu sana. Hakikisha kwamba unatuandikia comment yako na utuambie unazitazama na kuzifuatilia taarifa hizi ukiwa wapi, lakini nini ambacho Young Africans wanatakiwa kufanya kwa wakati huu sasa ambapo wachezaji hatari ambao walikuwa wanatazamwa katika majeraha tayari wameshakwisha kurejea katika timu kama Shadrack Boka pamoja na Edmund John, Prince Mpumelelo Dube, wachezaji ndo waliorejea kwa asilimia 100 katika kikosi cha Young Africans. Siku ya jana kikosi cha Young Africans kimefanya mazoezi katika uwanja wa KMC Complex hapo jijini Dar es Salaam kwa mara ya kwanza, wakimkaribisha kocha msaidizi Abdul Hamdi Moliani ambaye ame invitiwa katika kikosi hiko cha Young Africans kama kocha msaidizi, na siku ya jana ilikuwa ni siku yake ya kwanza kazini, lakini pia ilikuwa ni siku ya kumpokea kocha huyo kwa mara nyingine tena. Kwa hiyo klabu ya Young Africans na kikosi chote kimefanya mazoezi, lakini good news ni kwamba wachezaji ambao walikuwa hawajaonekana kwa muda mrefu katika kikosi hiko cha Young Africans wameonekana, wengine wakitokea katika majeraha wakiuguza majeraha yao, lakini wengine kutokana na sababu za kiufundi walikuwa nje ya kikosi hiko. Mchezaji kama Faridi Musa pamoja na Shua Boy. Lakini kwa taarifa tulizonazo Prince Mpumelelo Dube, Edmund John pamoja na Isaac Chadrack Boka, wachezaji hawa wamerejea kwa asilimia 100. Kwa hiyo ile kiu ya kuona mshambuliaji halisia katika kikosi cha Young Africans sasa basi na kwenda kukatwa na Prince Mpumelelo Dube ambaye anarejea katika kikosi moja kwa moja. Lakini taarifa zingine nzuri kwa upande wa mashabiki wa klabu ya Young Africans ni kuhusiana na Clement Warid Mzize ambaye huenda naye akarejea ndani ya wiki 2 katika kikosi cha Young Africans, naye akitokea katika majeraha. Lakini mchezaji mwingine ambaye watu na mashabiki na wanachama wa klabu ya Young Africans wanahitaji kumwona akirejea ni Aurian Depu ambaye pia naye atakaa nje ya uwanja takriban wiki 2 kuanzia sasa, naye baada ya hapo atarejea katika kikosi hiko cha Young Africans. Lakini mchezaji kama Prince Mpumelelo Dube ambaye alikuwa na majeraha madogo tayari yeye kashakwisha kurejea moja kwa moja, halikadhalika na Edmund John ambao waliumia siku za hivi karibuni. Bana, kupitia ukurasa wa Instagram wa msemaji wa klabu ya Young Africans Ali Shabani Kamwe, yeye anasisitiza kuendelea kusema kwamba anahitaji kuona ligi ikirejea na so far zimebaki siku kadha kuona ligi imerejea. Simba Sports Club wakicheza siku ya Jumatano, lakini pia Young Africans wao wakicheza siku ya Alhamisi, siku ya tarehe 4 wakicheza na Tanzania Prisons. Kwa hiyo good news ni kwamba ligi inarejea na mzunguko wa pili unarejea kwa nguvu zote kama kawaida. Lakini pia kupitia ukurasa wa Instagram wa msemaji huyo aliendelea kwa kuposti picha ya Damaro ambaye siku za hivi karibuni tumeona kumekuwepo kwa taarifa kadha wa kadha zikimhusisha Muhammad Damaro Kamara, mchezaji wa klabu ya Young Africans, kwamba alicheza katika mchezo wa dabi ya Kariakoo akiwa bado hajabadilishiwa nyaraka za uraia, akisomeka kama ni mchezaji raia wa Ghana.
Kwa hiyo katika sheria na kanuni za TFF inahitaji wachezaji 12 ambao wacheze katika mechi moja, wachezaji wa kigeni, lakini kwa ongezeko la Mohamed Damaro Camara anajumuisha kuwa wachezaji 13, kitu ambacho Young Africans ilitakiwa wapokwe alama 3 na magoli 3 katika mchezo huo. Lakini kwa taarifa ambazo tunazo na taarifa ambayo ameiweka msemaji wa klabu ya Young Africans kupitia ukurasa wake wa Instagram hivi karibuni ameweza kuposti picha ya Damaro na kuandika yule mwanasheria Uchwala wa Kolo anachoweza kukata pale kiuno, anachoweza kukata pale Karume kiuno tuna sio pointi za wanaume. Alimaanisha kwamba mwanasheria alichokuwa na demand kwamba Young Africans wakatwe point ili waweze kupewa Simba kutokana na kuchezeshwa kwa Damaro. Kwa hiyo yeye hapa anachokimaanisha kwamba anachoweza kukata ni viuno tu, lakini sio pointi za klabu ya Young Africans. Lakini pia kesi hii ya Damaro, Young Africans pamoja na Simba bado ipo TFF, na TFF bado hawajatoa uamuzi halisi ama nini kitaamliwa juu ya kesi hiyo ambayo inawakabili Young Africans, Mohamed Damaro pamoja na wekundu wa Msimbazi Simba, ikimtaka Young Africans akatwe pointi 3 na arejeshewe Simba Sports Club kwa sababu walimchezesha Mohamed Damaro Camara kama mchezaji wa 13 katika mechi moja akisomeka kama raia wa kigeni, kitu ambacho sio sahihi na kesi bado ipo TFF. Lakini nilijaribu kufuatilia mijadala kadha wa kadha ambazo wadau wengi wa michezo walikuwa wanazungumzia issue hii kwamba haitawezekana kwa sababu ambaye anahitaji kuomba uhamisho huo ni timu ya taifa na wala sio klabu. Kwa hiyo Young Africans wao hawana kosa katika hili, lakini pia TFF bado hawajatoa uamuzi juu ya kesi hii. Tunasikilizia kwa siku hizi mbili wanaweza wakatoa uamuzi kuhusiana na kinachozungumzika kwa sasa juu ya Mohamed Damaro, klabu ya Young Africans pamoja na Simba Sports Club katika mvutano huo ambao unaendelea kwa sasa. Kuna taarifa nyingi ambazo zinaendelea kutokea huko katika mitandao ya kijamii hasa zikionyesha maandalizi ya dirisha kubwa la usajili na nyota kadha wa kadha kwa upande wa klabu ya Simba waki invitiwa ama majina yao yakitajwa kwa wingi kama huenda watajiunga na klabu hiyo ya wekundu wa Msimbazi Simba. Lakini pia kwa upande wa klabu ya Young Africans nako pia kunako majina ambayo bado yanazungumzika sana huko katika mitandao ya kijamii kwamba huenda nao watajiunga na klabu ya Young Africans. Kwa hiyo endelea kuwa pamoja nasi, endelea kuwa karibu na update zetu ili uweze kujua ni nini ambacho kinaendelea huko kwa upande wa wekundu wa Msimbazi Simba, lakini pia katika upande wa klabu ya Young Africans ambao kuna taarifa ambazo zinaendelea katika mitandao ya kijamii. Simba Sports Club wanakwenda kushuka dimbani siku ya tarehe 3 wakikaribishwa na Coastal Union, halikadhalika Young Africans wao wakicheza na Tanzania Prisons katika raundi ya pili kuhakikisha kwamba wanamaliza mzunguko huo na kusaka hatua za ubingwa. Endelea kuwa pamoja nasi hapa ni HNT Media, langu jina Tadeo, tukutane katika updates zijazo. Bye bye.